Muda huo unakaa unakunywa, unaongea na watu, unakula. Zote zilikuwa gharama zangu mwenyewe. Unafanya kazi zile, unafanya vile mpaka asubuhi. Alafu alikuita kufanya kazi anakuambia bana, tujapata mpango leo, wateja walikuwa wachache nini. Basi unaondoka mkavu. Umetumia gharama zako mwenyewe, nimetumia gharama zangu sana, lakini sikuvunjika moyo.
Umeona bana, kwa hiyo Rasta amepambana kweli, umeona.
Yeah.
Rasta amepambana.
Na ukiangalia reality nzima ni kwamba amehaso sana mpaka anafika hapo ambapo sasa hivi amefika. Yeah, anaonekana muziki wake bado ulikuwa una changamoto nyingi. Hasa ukiangalia ametumia gharama zake nyingi, lakini ukiangalia pia bado haukumlipa kwa wakati ule.
Lakini amepambana mpaka sasa hivi yuko na bendi.
That's why nakwambia never give up.
Kuwa na bendi sio kitu kidogo unajua.
Bendi ni swala lingine.
Bendi ni swala lingine kabisa.
Kwa sababu ukizungumzia bendi na maana ni kwamba unazungumzia vifaa, unazungumzia members, unazungumzia management. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja na hii yote ni pesa. Huwezi fanya kitu bila hiyo kitu. Lakini pia ukiangalia ni kwamba kuanzisha bendi pia inahitaji moyo sana. Kwa sababu hujajua kesho itakuwaje. Lakini pia utapata watu gani wa kuendesha au kwa kurani ile bendi. Kwa hiyo ni lazima kwanza utengeneze unity ya watu ili uweze kufika mahali ambapo wewe mwenyewe unaweza ukasema bana, this is sawa, naweza nikaanzisha bendi. Lakini tofauti na hivyo ni kwamba ndio ile unakuja kushangaa miezi miwili, miezi mitatu bendi hamna, miezi minne bendi hamna. Lakini pia endapo sasa inakuja inatokea ile mainterfere kwamba mnahitilafiana katika moja na mbili. Unajua katika risk mambo ni mengi. So kongole sana kwa sababu amepambana na ametuwakilisha vizuri zaidi hasa kwa upande wa Japan.
Yeah, man.
Yes, haya.
Umeona bana, Mtanzania ameenda Japan, amewakusanya wa Japan, wameungana wote kwa pamoja pale wanatengeneza bendi.
Rastafari.
Sio yani bendi ya Daima Dum, Ras Daima Dum sio kama ni ameitengeneza kutokana na Watanzania wenzake waliokutana nao kule. Hapana.
Hapana, ni amekutana na kizazi na aina nyingine ya watu.
Yani amekutana na marafiki, ametengeneza tena marafiki wapya na wakatengeneza kundi.
Yani amekutana na melody mpya ambayo unajua kile ni kizazi kingine. Yani inamaanisha ile ni generation nyingine kwa upande wa muziki wa reggae.
Yeah.
Kule ni watu hawaijui reggae sana. Lakini unaona ni nguvu gani na akili gani ambayo ametumia kwa adapt wale watu na kuweza kufanya nao revolution. That's why hata Dube anakwambia different people one color, I mean different people one color, one color different people. So ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba mahali unapokwenda ndipo ndugu zako walipo. Lazima ukifika pale uanzishe generation nyingine. Kwa sababu haiwezekani kwamba uko Japan utafute Mtanzania mwenzako. No, hata wale walioko nao pale ni the same.
Ni ndugu, sisi sote ni ndugu. Umeona bwana. Sasa Ras Simba Daima Dumu, ilikuwaje mpaka ukapata wazo la kuanzisha bendi? Bendi ilianzaje kwanza? Tuanzie hapo.
Ikafika sasa wakati nikajaribu kutafuta namna ya kujiongeza. Nilikuwa na mazoea ya kwenda studio kufanya mazoezi mwenyewe. Siku moja nimekwenda studio nikakutana na mshikaji mmoja Mjapani. Nikamwambia bwana vipi? Wewe unafanya nini? Akaniuliza sasa, wewe vipi vipi? Nikamwambia mimi nafanya hip hop. Mimi nashika mic. Yeah man. Nikamwambia mimi napiga drums. Nikamwambia good. Basi nikamuuliza kama vipi tunaweza tukafanya kikundi. Akaniambia wapo watu. Basi akatafuta vichwa fulani pale papa papa, tukatengeneza bendi. Tukaanza bendi. Bendi ikaenda bendi. Muziki kwa nafanya katika bendi. Sasa hapa naanza kutandika reggae, natandika hip hop, natandika afrobeat. Na muziki nilikuwa nikianza mingi, ilikuwa bado sikuwa na original zangu nyingi. Nilikuwa na copy copies, nyimbo nyingi nilikuwa nafanya copy. Lakini kwa kutumia band. Tunafanya mazoezi studio, tunakutana, tunakwenda studio tunafanya mazoezi, tunamaliza mazoezi, tunakwenda kufanya performance eneo la tukio. Basi tumekuwa tukifanya hivyo, imekwenda ni muda mwingi sasa. Mpaka sasa na bendi nafanya bendi. Sasa hivi nimeongeza nyimbo zangu original, kwa hiyo na original nyingi nafanya katika performance yangu, katika session yangu ya performance nafanya original nyingi kuliko nyimbo zingine za kukopi. Kwa upande wa album nilishatengeneza single album This Life. Ile nilitengeneza kabla sijakutana na bandi. Nikafanya ile single album. Nyimbo ya kwanza inaitwa This Life ambayo ndio ilibeba jina la single album, na ya pili inaitwa Gwaride.
Caribbean Experience. Experience.